Alafu ingine nimeiona comment, Rachel amepeleka Otuoma ma nini, wanasema alipeleka Otuoma wapi?
Aha.
Ambiwa Kinjo na Mkangai.
Ilikuwa da?
Wapi? Je, nitafute. Anasema ampeleka Otuoma Mombasa na anamwacha yeye anacheza na wazungu. Amacho Otuoma. No, no, Rachel, it's not a, no, not a laughing matter, Rachel.
Oh, wewe.
Not a laughing.
Jua.
Tunakwanga na yeye, huyu ndio tunatembeanga naye, huyu ndio Bansi ndio unisaidia kuangalia Otuoma saa zile tumeenda mahali. Yeah.
Bansi, lakini Bansi kingine nikikaa namwangalia. Anaonekana ni mtu ambaye ni mreal kabisa, mtu honest. Yaani hawezi ongeza chumvi ama sukari kitu. Yaani then mumeona ni mtu ambaye anakaa ni straightforward, ni mtu ambaye hawezi danganya.
Do you need something?
I don't know.
Kama nini? Alikuwa nishamueleza, alikuwa nishampanga hivi.
Oh.
Yaani kuna kitu nimempenda, then yani ndio tu alitamka neno la kwanza nikajua this is the right person kuwa naye kwenye studio.
Unajipiga kampeni leo.
Ah, mimi nafikiri
You know in this one we know our people.
na Rachel pia hawezi tembea na mtu ambaye anaweza kuwa anasema uongo.
Aha.
So hapa katika Radio Maisha tuko mbele pamoja. Kama una swali pale katika social media tumeweka pale picha, uliza haraka haraka, utuambie huyu Rachel kama una swali. Mengi amesema, najua watu ukaa na chai pale katika TikTok. Kinjo, nikwambie ingia TikTok pale kuna chai.
Aha. Naam. Chai ni nini ile?
Okay.
Rachel, mwambie chai nini?
Chai ni moto pale TikTok.
Chai ni
Kama hujaijua chai, pale kuna chai moto.
Chai moto.
unajua Edgar Obare?
Chai moto hata maji haijawekwa ndani. Pale ni maziwa, ni thick sana.
Wakisikia
Ile fresh ile.
Yeah, ni fresh.
Unajua Edgar Obare?
ukisikia chai.
Chai pale ni moto.
Mkangai, unajua Edgar Obare? Alikuwa anapenda kitu kinaitwa tea.
Pale kwenye Instagram.
Sasa ile chai ni tea. Lakini sasa mimi
Lakini alipata ma bad boys.
alipata mabad boys wakamfanyia mambo.
Alikuza mahali pabaya.
Hiki tu usikimbie kimbie tu.
Oh, haitaki speed.
Haitaki speed ile.
Banzi, uko sawa?
Niko salama.
Unajisikiaje? Vuta microphone mamangu. Unajisikia vizuri?
Eh, najisikia.
Mkenya anakusikiza pale social media kupata wapi?
TikTok Bancy. Bancy Mukami.
Mkame, acha nitafuta sasa before umalize kuongea.
Ngoja sasa, sio TikTok peke yake, mwambie aendelee yale.
Aendelee.
TikTok, Facebook, Twitter ushaona.
Okay, sasa no, ndio nimekuja pia umuulize hilo swali.
Unajua sasa shida ni kwamba utasahau ndio maana.
Oh, kwa sababu nimetaja my stronghold.
Oh, Facebook.
Facebook sikwangi active but naitwa tu Bancy Mukami pia. Instagram sikwangi active pia.
Wewe ni TikToker?
TikTok tu ile.
TikTok sana.
Aha, love Twitter?
Au Twitter?
Hujaingia huko.
So wewe ni mtu wa chai eh?
Basi watu
Mi ni mtu wa chai.
Yeye ni mtu wa chai.
lakini watu ni tofauti. Sasa mtu kama mimi ile TikTok na yale mafollowers wote ambao niko nao, mazee TikTok sijai kuwa addictive.
Hatuje.
Sipendi sana TikTok. Sipendi sana TikTok.
Au kuna
Lakini umejuaje tea wapo upendi TikTok wewe?
Wajua kuna mtu chai, kuna mtu nilikuwa nimependa kuisikia sana kwa Edgar, alafu ile wakati wa Nyako.
Umejuaje chai? Aha. Sasa si wewe uko huko sasa.
Sasa ni
Mukami Bansi eh?
Yeah, Mukami.
Mukami Bansi.
Kumaanisha kwamba unakuwa pale.
Mukami Bansi, you can see. So you can see and you can watch. Unaweza follow akiingia standard.
Unasikizwa Mkangai.
Ashaweka kiingia hapa.
Na akiingia standard na pia uko live.
wajua wazungu wanasema,
Yuko live ha?
Unajua nimwambia Mkangai anasikizwa akashtuka.
Okay, na nani?
wajua wazungu wenyewe wanasema, wazungu wanasema we can all say one thing.
Unajua sasa hivi unasikizwa na unono.
We can all only say one thing about Bancy.
Aha. Hiyo ni nini?
Do you know the meaning? If you don't know the meaning, forget about it.
So yuko live, unaweza angalia labda kwa faida ya watazamaji. Hii ni audio visual, unaangalia na unasikiza, unamwona yuko live.
Aha.
Mpiga unaona pale masafa ya Radio Maisha. Unamuona yuko live. So mfollow, kindly follow mtoto wa kike. Mfollow pale moja kwa moja. Wape spelling ya jina, kuna wale litawatatiza.
Bancy Mukami.
Tena?
Bancy Bancy Mukami ama Mukami Bancy. Yeah.
Mukami ni MUK.
Mukami.
Tumfollow, mimi nishamfollow. You can follow back eh?
Okay, I'll follow back.
So kunaweza kuwa hii streak inamaanisha nini streak kwenye communication ya TikTok? Muona kwamba you don't end the streak.
Ati nini ile?
Inamaanisha nini, Rachel?
But, Mazungumzo yasikome pale.
Yasikatike.
Yaendelee strict. Yani it's just normal English, bro.
Oh. Sawa,
Communication strict.
Tutaangalia moja kwa moja kama maswali ni mengi itakuwa nayajibu Rachel, na nikumbusha pale katika star 232 star 232 hash pale katika Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Zipo penalti tano, piga penalti yako moja na kila penalti inakupa zawadi ya pesa. Kila mpira wa penalti unakupa zawadi ya pesa pale katika star 232 star 232 hash. Nenda kwenye simu yako, dial star 232 star 232 hash moja kwa moja. Penalti tano, piga penalti yako moja na kila penalti inakupa zawadi ya pesa. Kila mpira wa penalti unakupa zawadi ya pesa. Tuko live katika Radio Maisha na hapa hapa Radio Maisha, kumbuka ni weekend ambayo hakuna EPL, hakuna ligi, hakuna Serie A. Jana Harambee Stars ilicheza na tukatolewa katika mechi za kufuzu katika mechi ama katika michuano ya ubingwa Afrika. Nahodha Steve Kinjo na Shafi 9.5 Lesero Kericho inasikiza, tuko mbele pamoja. Anasema kwamba tuko mbele pamoja. Kevin Rumba, mawili matatu kama team tuko mbele pamoja. Felix Muga nikiwa Huruma Nairobi, wasalimu Walter Kinjo, Shafizele na Mgeni studioni. Dominic Bosida na Nakuru City tuko ndani, sema kwamba tuko mbele pamoja. Anafuatilia matangazo ya moja kwa moja papa hapa katika Radio Maisha. Steve, tuko mbele pamoja. Mfanya nzuri kumleta Rachel. Nafikiri kwamba atatufahamisha. Tajua mbivu na mbichi kama ni ukweli. Azungumzie story house girl. House girl ni gani hiyo tena?
Oh, shaipata.
Umeipata?
Eh.
Mimi sijaipata bado. So asante sana. Kisha Balozi Emmanuel, thank you so much, anasema kwamba tuko mbele pamoja. Maureen Love anajiita Maureen Love anasema kwamba Steve, tuko mbele pamoja. Pale katika Facebook page, follow follow follow, sema nasi moja kwa moja. Rachel, wewe nawe social media zako?
Mi naitwa tu Rachel Otuoma on Instagram, Facebook and TikTok. Hata Twitter.
Hata Twitter.
Yes.
X una YouTube?
YouTube yes, but ndio tumeanza.
Ndio umeanza?
Tunataka kuweka photo videos.
Videos, eh?
Yes.
Nimeona kuna mpiga picha nafaa zinarushwa hata kama hizi mara moja unarusha alafu watu wana comment.
Ndio hiyo, Ndio maana tumetembea naye.
Channel inaitwaje? Channel inaitwaje? Nataka watu waifollow YouTube yako.
The Otuomas.
The Otuomas.
Yeah.
Itakuwa sawa kabisa. Na bibi yuko kwenye YouTube?
No.
Wetu ni TikTok.
TikTok. Yeah.
Facebook hauko active vile?
Siko active.
Instagram?
Pia Instagram siko active.
Okay.
TikTok ndo niko active.
Unapenda chai sana?
Mboka.
Tutarudi baada ya muda sio mrefu katika Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Tunao watu wawili studioni, Bansi pamoja na Rachel Otuoma. Kama kuna maswali kwa Rachel, amefunguka, amesema yule matatu, nafikiri kwamba ndio inazoa watu wanazungumzia moja kwa moja. Na Shafi Zele, Shafi, ukumbushe social media zako.
Pale kwenye Facebook ni Shafi Zele, ukurasa na blue tick pale kwenye Facebook, pale Twitter @ZeleShafi, Instagram ni Shafi Zele, alafu TikTok ni Shafi Zele. Pale TikTok tunaelekea 100K, kwa hivyo ni follow pale kwenye TikTok. Ni Shafi Zele, tasema zaidi.
Kinjo, social media?
It's Kinjo kwenye Facebook pale unaingia moja kwa moja, tafuta It's Kinjo. Alafu Twitter ni moja kwa moja pale Walter Kinjo, alafu Instagram Walter Kinjo. Sijaingia TikTok bado.
Kwa nini?
Acha nipige pige hesabu.
Na nilimshauri, nilikuwa nimekuona Kinjo, ingia huko.
Lakini ukiingia pale TikTok, chunga usipatikane kwa chai, jua utapenda.
Kwa chai kuna nini?
Huko
Utacharazwa kila kitu.
Mimi nimekomaa wakicharaza wacharaza.
Yaani wanageuza kuwa content.
Haina shida, unajua sasa wajua inaitwaje? Unajua Mkangai.
Katika media wanasema
Katika media ile iwe mbaya au nzuri unajulikana, si?
No, no publicity is bad publicity.
Kweli.
Kabisa.
Negative publicity is also
So
Lakini kama una roho pia inataka roho.
publicity.
Unaona Ulitandikwa mpaka sasa
Thick skin.
Mimi nimetandikwa pale TikTok kila mahali, like mi sahii nimesha kuwa Nishazoea.
ukakubali. Ushazoea.
Uko
Nitachambwa leo, kesho nitaamka nikiwadansia vile naonyesha, hiyo ni kelele umenipigia.
Na napenda unavyoonyesha una
Wajua hakuna binadamu mkamilifu. Hata yule ambaye anakupiga pia ako na shida zake ngumu za sasa anatumia yako kuweza kujiconsole.
Kweli.
Wanasema ule maana kupiga anataka kumaliza stress zake
Ana zake kupitia wewe.
Kweli.
Hata
Unaona wale wanakupiga vita pia wako na shida mingi sana.
Sana.
Tatizo zenye hata wanakuangalia wanasema yenyewe huyu msichana.
Sasa amejibana kwa kona fulani nyumbani
Lakini yeye sasa anataka atumie hiyo yake atoe stress na wewe juu yake hajasema.
Kauleni Maina
Juu anaogopa akisema yake Atapigwa pia vita.
Atapigwa sana yule.
Unakumbuka kuna wakati ule wakati wa Gor Mahia na FC Leopards ambapo nilikuja nikagongwa sana. Ali Hassan amewahi niambia kwamba hao watu wote wanatafuta ile nafasi ya kukugonga.
Wanatafuta ile nafasi.
Sasa kwa hivyo ukianza kuangalia huyu maana kugonga na ukaanza kutake, unaanza kumchukulia serious, hakuna mahali unaenda. Wewe chukulia kama any publicity, hata ikiwa anakuongelea vibaya ama anakuongelea vizuri.
Kweli.
Chukulia kwamba hiyo sasa wanakufanya unakuwa unajulikana sana.
Unajua nilikuwa na
Unajua wakati wenye mimi napigwa vita sasa, ndio sasa najulikana zaidi. Alafu ndio unapata pia baraka inakuja, unapata mtu anasema, msichana vile anapitia nini?
Jamani.
Wacha sasa mimi ni msapoti.
Kwa sababu unajua nilikuwa naangalia
Na wakati unapatanga followers wengi.
Sasa ndio followers pia wanakuja na unapata wengine wanakupenda. Hata na hiyo chuki yenye watu wanakuchukia, kuna watu watakupenda sana.
Kwa sababu Unajua nilikuwa naangalia moja kwa moja tu, kusema ukweli Mkangai na Shaffie Zele kwamba kukaa na mtu mgonjwa sio rahisi. Na iwapo hata mimi nitalalamika ni mtusi mwenzangu hapa kila siku na mwelekeza maneno kwamba wewe ungefanya hivi na hivi na hivi, ni kumwachia yule mtu kwa wiki moja hawezi.
Ata manage, sio rahisi.
Hawezi kumanage hata kidogo. Lakini mtandaoni anaweza kupiga kelele sana. Anatoa opinion kwamba hapana, huyu ndio anakosea, huyu angefanya hivi, huyu angefanya hivi. Lakini ukimpa wiki moja aishi na yule mtu hawezi.
Aneno mkono.
Hawezi.
Ene, wacha tufanye hiyo, tufyatue matangazo kisha ataingia bibie Faith Kutere. Akiondoka tutakuwa na maswali zaidi papa hapa katika Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Tutalizungumzia baadaye. Wacha tumsikize bibie.
Naam.
Nafikiri kwamba matokeo ya jana ya mechi ya Harambee Stars ulifuatilia, Rachel?
Mi tangu mume wangu aache kucheza mpira sifuatilii mpira ya Kenya sana.
Oh, focus ilitoka kabisa, eh?
Ilitoka.
Kwa nini kilikutoka kwenye mpira wa Kenya saa ni nini hasa? Okay, kwa sababu hachezi ama mashabiki walikukera?
Sababu hachezi. No, sababu hachezi.
Ama timu zilikataa kusaidia?
Hapana, sana sana kwa sababu Otuoma sahihi hachezi mpira. Angekuwa anacheza ningekuwa nafuatilia timu gani iko top, timu gani iko chini, gani ilirelegatiwa hivyo. Lakini kwa saa hii
Sasa hata sasa kwenye ligi ya Kenya hujui mwenye anaongoza ligi nani?
Sijui, niliacha.
Hauna swidi kabisa na.
Sijui, najua tu Arsenal. Arsenal ni timu kubwa.
Baya.
Banzi, wewe shabiki wa timu gani mamangu?
Mimi sina timu.
Vuta microphone bibie.
Atakupeleka Man City usikuwe na wasiwasi.
Nataka nikupe timu, sawa? Na nitakupa jazi imeandikwa jina lako.
Gani sasa?
Sawa?
Okay.
Mimi ukinifurahisha mimi nitafanya vizuri. Ukinifurahisha mimi nitafanya vizuri. Rachel, maswali yamekuja mengi na sasa nafikiri ni wakati tuwasikize, na hili nafikiri kwa wale ambao wanasikiza kutoka nyumbani ungependa kujua mengi yamesemwa.
Yes.
Hili ambalo wengi wanakuona kama unamtumia Otuoma kama kitega uchumi. Yani ni kwamba unataka zile pesa zinatokea unatumia, wanakuona. Limezungumzwa sana Rachel, najua limekufikia. Hata juzi kwenye TikTok wakaongea mengi sana. Hili unalizungumziaje bibie?
Sasa hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini waseme hivyo, na Otuoma bado ni mgonjwa, anahitaji vitu mingi sana kwa hizo fedha.
Naam.
Kwa sasa hivi naweza sema kuna tu ule mtu mmoja mwenye anatulipia rent na ule mwenye alitununulia gari, na si Mkenya, ni Mzimbabwe.
Wow.
Ili gari si pesa wanasema kwamba ni za Otuoma ulinunua nazo kutumia gari.
Hapana, mwenye alinunua gari hata alitutembelea juzi, si Mkenya.
Si Mkenya.
Ni Mzimbabwe.
Alijuaje hali ya Otuoma ndio akaja akasaidia?
Alituona through TikTok akatutafuta nyuma ya curtain.
Ehe.
Na hakunitafuta mimi.
Anaishi Kenya ama nje ya Kenya?
Anaishi Zimbabwe.
Zimbabwe.
Na walikuja wakatutembelea.
Na si mtu mmoja.
Ni bibi na bwana.
Oh, ni familia.
Ni family.
Familia.
Ni familia.
Familia ilijitokeza ndio ikanunua gari.
Yeah, kuna siku nilikuwa live on TikTok na nilikuwa naongojea Uber. Saa zingine tatizo za Uber ulikuwa unapata kuna yenye iko, kuna boot, kuna inaitwa je ya muziki?
Ni ndogo ama kuna system ile?
Ni ndogo, kuna system, unapata hata wheelchair haitoshei. So kuna zingine zilikuwa zinakuja inakataa mpaka kumbe huo mama alikuwa pale anaangalia. Ndio siku ingine akatafuta wenye walitusimamia harusi.
Ndio akampatia namba, ndio akanitafuta, ndio tukaanza kuongea nao. Akaniuliza kwani Federation ya Kenya iweze saidia mchezaji at least apate ile movement yake ikuwe rahisi, akipelekwa hospitali, akipelekwa physiotherapy. Nikamwambia Kenya haiwezi, ni ngumu
Ngumu sana.
Awesaidia.
sana. So kumbe alikuwa na plan, alikuwa na plan na mimi sikuwa najua.
So
So hivyo ndio akafanya plan, akanunua gari. Sisi mimi na Otuoma tukapelekwa mahali gari ilikuwa, tukasurpriseiwa.
Brand new.
Brand new.
So wale ambao wanasema kwamba ni zile pesa, unajua wanasema kwamba zile pesa ambazo watu wanachanga ndio zilinunua gari la Otuoma ambao unalitumia wewe. Mwenye alipa rent ni Mkenya eh?
Mwenye analipa rent ni hao hao tu ndo wanatulipia rent. Na hao ndo walituhamisha mahali tuko. Sasa hivi wametupeleka place private sana. Juu waliona vita ni mingi sana kwa social media, wakasema sahii weka Otuoma mahali si kila mtu anaweza mfikia.
Oh. Kwa sababu Shafi na Kinjo, nimeona juzi ile TikTok wanasema kwamba umemtafuta place umejificha ambayo watu wakina Otuoma hata hawajui yuko wapi.
Wanajua familia kila pande yangu na pande ya kina Otuoma wanajua tunaishi wapi.
Na wale marafiki wa Otuoma ambao walikuwa wanamtembea kama former players bado wanamtembelea?
Sijai waona.
Hata simu hawapigi.
Wengine wanamuongelesha kwa simu, wanamjulia hali. Sana sana mi naonanga ni wachezaji sana sana wenye walicheza nao Ulinzi Stars. Ndio mi huona wanamuongelesha kwa simu.
Na kwa simu tu, labda message sio?
Message si kupiga, wanatuma message.
Sio kupiga. Na unasema anatumia kidole kimoja anaweza jibu na hiyo.
Yeah. But kabla malize kuandika inachukua muda.
Okay. Kuna wakati tulikuwa ukiwa na aliyekuwa waziri wa michezo Ababu Namwamba. Kupitia kwa serikali alikuwa na msaada wote kwa Otuoma?
Alisaidia Otuoma, alinunulia Otuoma madawa miezi kama 2-3.
Yeye mwenyewe kutoka mfuko kama ilikuwa serikali?
Yeye mwenyewe kutoka kwa mfuko yake.
Miezi 2 ama miezi 3.
Yeah.
Na bado sasa hivi mnazungumza na mnakuwa ile mawasiliano kati yako na wa wizara ya sport ama aliyekuwa waziri Namwamba?
Tangu atoke mje ongea tena.
Tangu atoke tujaiongea, na mwenye aliingia sijawahi zungumzana naye.
Na swali hapa, swali ambayo labda pia Mkangai labda na watu tumesahau kuliuliza ni hii issue ya Otuoma ilitokea katika ilianzia katika injury ya uwanjani ama ilianzia kama ugonjwa kawaida?
Ilianza tu kama ugonjwa, hakuwa na injury, hakupata injury.
Amesema tu ulikuwa ni kama dalili tu kama homa, sauti ikienda polepole, alafu ulikuwa wakati wa corona. So wakafikiri kwamba labda ni effect za corona ndio wakaanza hata kutumia jinja nini, lakini haikutokea.
COVID, yeah.
Rachel, tumeona last week kuna mtu amerekodiwa house girl wako akisema vile unamtesa Otuoma, vile mkiwa wawili kwa nyumba, yani wakati hakuna mtu unamtesa na kumfinya. Huyo house girl wako ni mtu aina gani?
Sijaiandika mtu mwingine except msichana mmoja, na yeye ndio tumemwacha na Otuoma. Kwa hivyo hata mimi sijui ule alikuwa nani.
Okay, tangu waanze kuwa mgonjwa haujakuwa na house girl tofauti na hajatoka?
Hapana, ni mmoja tu. Hajatoka, yuko.
Kwa sababu Kinjo kuna house girl amerekodiwa. Anasema mpaka anasema
Ule alilipwa ule. Mimi sijaiandika mtu mwingine. Alisema mwezi moja, lini? Na hata yeye mwenyewe hajui mahali tunaishi.
Na kitu kama ni sensitive, kama unataka kutoa ushahidi hata usijifiche.
Ya, mbona Njoo tu useme.
Njoo tu useme by the way nilikuwa naishi kwa Otuoma.
Juu mimi sijaishi na mtu mwingine, sijawahi. Ni huyo huyo mmoja tu na yeye ndiye amebaki na yeye.
And why should someone
Kwa hata yule mwenye walimhoja tu jui nani.
Hata sijui ni nani.
Na kuna bloggers sana nafikiri wengi hata katika TikTok ambao wamejitokeza wanasema kwamba wanafuatilia mambo, wanasema sana vile unatesa Otuoma. Labda as a family umejaribu kufikiria
Hata mimi ningependa sana wafuatilie, kama wanaweza enda kwa wazazi wa Otuoma waende, ndio pia wapate ukweli maliko. Ningependa sana, hata niliwaambia ikiwezekana kama ni hatia nimefanya wachukue OB wanipeleke waniambie hii na hii umefanya, nijitokeze. Lakini kama wanataka pia kwenda kwa kina Otuoma, sijui wanachelewa kwa nini wasiende kuona wazazi wa Otuoma, mamake ama familia wa Otuoma, sijui kwa nini wanachelewa.
ukupeleke DCI.
Na nilishawaambia mali mpaka mali watampata.
Na familia Otuoma, labda huwa wewe kama wewe umaifanya jitihada yoyote kuweza kuzungumza, unajua mama anza kwa kuna mama kuna huwa kuna ile attachment fulani na mtoto wake, umaifanya juhudi zozote kama mtoto wa kike ambaye unakaa na mtoto wake, umaifanya juhudi zozote za kuzungumza naye?
Hata juzi hapa tumefanya, nimewatafuta, nikiitisha meeting Nimewatafuta sana.
Umezungumza? Kutaka kuongea mama.
But wamesema ningoje, kuna shule watoto, kuna watoto wanafanya mtihani.
Mtihani sasa ya naam.
Mtihani KCSE.
Kuna wanaongojea hiyo mtihani iishe, alafu kuna dadake mwingine anatoka nyumbani akuje. Ndio tunaongojea.
Kwa ni Busia ama ni wapi? Kwa kina Otuoma?
Game Ramula.
Oh, Ramula.
Yeah.
Oh, so nangoja amalize mtihani alafu ndio aje angalau mkakae naye kidogo. Aje angaliwe. Ni Rachel Otuoma, najua maswali inakuja, tunaangalia hapa katika mitandao ya kijamii, kuna yale ambayo atasoma, mengine hatasoma, kuna yale ambayo atajibu, yale ambayo atajibu, lakini kubwa ni kwamba tuko na Rachel Otuoma, Rachel ambaye anakaa na Otuoma. Na tuzungumzie ile Rachel, hiki ambacho nafikiri kwamba watu wengi wanajaribu kuangalia angalia, ili ni kwamba wakati haupo ni house girl anakaa na Otuoma.
Kama sasa hivi vile siko ni anamwangalia, lakini mara mingi naacha kama amelala ndio asikuwe na ya na kazi nyingi.
Oh, ana kazi nyingi.
Sasa kama sasa hivi nimetoka, nimeacha Otuoma amekula, amefanya kila kitu, amelala, anapumzika.
So ni kupumzika.
So by the time narudi ni ile time anaamka. Yeah. Juu ule haezi mpeleka choo. Ni lazima ni mimi ndo nimpeleke.
Haezi, yeah. Uwe pale karibu.
Yeah.
Hilo nalo linaeleweka.
Yeah.
Na wewe sasa hivi unashughulika na nini katika shughuli za maisha?
Mimi ni interior designer stroke deco. Yeah.
Oh.
So hiyo kazi yako unafanya wapi? Ni karibu tu kwa nyumba tu ama una
Naifanya online kwa sasa hivi, naifanya online.
online?
Ukipata client na unaweza kumfanyia kazi.
Yes, nikipata mteja naenda namfanyia, na hivyo ndo tunasukuma maisha. Na pale pia TikTok tukiingia Mboka. Najua wengi wenyu hamwezi jua Mboka ni nini.
Na nilikuwa nataka niambie Bansi hapo ndo naelekea, niambie kuna
Sasa pia pale Mboka TikTok, hata sasa hivi niko live, unaweza pata mtu ananitumia money gun, ananitumia hiyo ni pesa. So pale TikTok pia kuna ile yenye unapata kwa kila siku.
Kwa wale ambao wanaelewa.
Wale wanaelewa TikTok inalipa aje ama inafanya nini. Pia ndio maana napenda TikTok juu unapata kuna wale wanakubless through hiyo gift. Yeah.
Ndio maana jana Mkangai nikienda live nilipata nimeingiza niko na shilingi kama 675 bob.
Hiyo network yenyu ni mbaya.
Jana nilikuwa na sijui 675 bob. Sasa nikaangalia pale hii 675 imetoka wapi? Kumbe ilivyokuwa live nikitangaza mpira. So unasema kwamba kipato ambacho kinasaidia kuweza kukidhi hali yenu ya kila siku ni hiyo kazi yako ya kawaida ya interior design and deco pamoja na labda juhudi zako pale kwenye TikTok, wale well wishers wana kubless na kakitu.
Kwa sasa niko na well-wisher mmoja mwenye anatuangalia sana. Ule mwenye anatulipia nyumba na huo huyo mmoja mwenye alinunua gari.
Na huyo mwenye gari.
Yeah.
Na Banzi, ulikuwa unasema eh? Vuta mic from Banzi, nafikiri umekaa na Rachel for how long?
1 year, 1 year, 5 months.
Oh, mwaka mmoja na miezi 5.
Yes.
Okay.
Dada yako?
She's my best friend.
Best friend, yeah?
Yeah.
Within mwaka mmoja.
Yeah, tulijuliana TikTok. Yes.
Na hapa Nairobi unashughulika na nini mamangu?
Pia mimi tuko na yeye. Mi ni mtu wake wa mkono, tukienda kufanya interior, tunaenda na yeye. Pia nauzanga manguo.
Oh.
Oh, wewe unauzia wapi?
Yes.
Online ama una duka ambalo na Oh, unaweza pata size yangu?
Online. No, online. And mostly na deal na za madem, ladies.
Ladies.
Madems, eh?
Yes.
Oh, so mimi sina bahati hapo.
Lakini unaweza leo utafutie dem. Haiwezi kosa.
Sasa unless sasa uniambie nikutafutie manzi yako.
Ashakutoka hesabu hapo bro. Ashatoka. Bro, go out.
Na hii story ya Rachel unaposikiza, najua TikTok una vitu vingi umeona mengi, umesikiza mengi. Uliipokeaje? Wanasema wanapomuonekana kumwandama Rachel kuhusiana na Otuoma, yani anapambana naye usiku wote, asubuhi kumlisha, kumvisha, lakini analimwa. Hizi inakupelekaje wewe, unaipokeaje?
Kwangu mimi naichukulianga na uzito sana kwa sababu na feelingi nasikianga vibaya sana nikiona watu wakitroll Rachel. Juu through hizo trolls Otuoma anakuanga na simu. Anaonanga.
Mazi.
Yes.
Oh, yeah.
Anaona.
Anaonanga.
Baba Zi, kuna wakati nikienda live huwa na comment, alafu Rachel ananiambia, "Ah, Mkangai amekusalimu," alafu naona anatingiza kichwa.
Anaona.
Huwa nasikia.
Sana, wacha nikwambie, sana sana hizi trolls si ati mimi ndo zinani affect.
Yes.
Huwa ini affect.
Hey.
Mimi hata nipigwe vita gani huwa ini affect. But ina affect Otuoma.
Yeye usikia.
Kwanza kwa sasa hivi kuna siku mbili hajakula juu ya kuona trolls.
Hizo trolls.
Yeah.
Otuoma ndiye anakuwa affected more than mimi.
Mazo unaambiwa kwamba hizo trolls kwa mtu yeyote mgonjwa,
Hey.
Unaona?
ndio maana wanasema kwamba kwa ule hata ule mchezaji tu, imagine Rodri, as much as ni Rodri ambaye unamjua, amekataa aingie social media kwa sababu ya kuumia kwake kule, kwa zita affect mpaka kupona kwake. You know, ya, na huyu ni mchezaji ambaye pia inamuumiza kidogo katika ile kama yeye mchezaji kuweza kujijenga na kuweza kujiweka katika sehemu nzuri. Na Mkangai, unajua kuna vitu ambavyo wanadamu hatunavisahau sana hapa Kenya. Watu wale kila siku nimekueleza kwamba Mkangai, hapa Kenya watu kuna kitu ambacho tunasema ujuaji mwingi sana. People tend to know much about someone than even what you should be knowing.
Yeah.
Exactly.
Na hicho kitu huwa kinauma sana, kinaumiza sana. Na katika ukiwa katika celebrity life, mazee, kama una Mkangai, kama una hujajenga ile thick skin, au watu wanaweza kumaliza, utatoka hata utapata nguvu ya kuja kuongea ama kwenda live mahali popote.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo kuna mzizi wa fitna hapa Rachel. Mzizi wa fitna hapa ni wanasema kwamba msaada wewe unaishi na Otuoma kwa sababu msaada ambao anaupata ni wewe unafaidika na watu wa kwenu. Kuna msaada wowote ambao wewe unapata mshamwezi sema kwamba ni msaada nimeupata na ni Otuoma na unafaidika nao wewe kama Rachel?
Hata mi nashangaa.
Yaani leo anauliza pia yani
Pia hata mi nashangaa.
Hakuna msaada unapata?
Ametueleza, wajua ina Nairobi
Nimeeleza. Mi msaada yenye napata ni mwenye alitununulia gari, ndio bado anatulipia nyumba.
gari Ehe. Na pili zile dawa labda zenye zilikuwa zimenunuliwa bado zipo.
Zipo.
Wajua kwa Rachel mambo matatu ambayo ni magumu, la rent, la usafiri, angalau Mungu amesaidia kutatua.
Unaona? Yes.
Na hapa Nairobi ni rent na usafiri.
Sasa pale pa dawa ndio kuna kizungumkuti, lakini anasema kwa sasa Mungu amesaidia, dawa zipo. Chakula pia nakula special ya?
Yeah.
Pia hizo ni pesa.
Yeah, pia ni pesa. Kila kitu ya Otuoma ni pesa.
So tango mgonjwa mwenyewe hata una private life kwamba unaweza toka hapa uende ukaa tu mahali hata ukala nyama choma umetulia.
Yay!
Watasema ni pesa za mgonjwa.
Yes.
Ai, mi siwezi enda hata tuseme hata saa hii vile niko TikTok hivi, mtu ani gift hapa like kitu ina worth 5000. Niende nichukue hiyo 5000 niseme niambie rafiki yangu akina twende pale tukakule hata kitu, nikionekana pale nakula nyama. Ah, ndio hii pesa yetu. Na saa hiyo mimi sijachangiwa. Ni lini nilichangiwa na watu? Ni kitambo sana.
Kitambo tangu tusikie.
Ni kitambo sana.
Wakati ulikuwa unasema by the ni muda tangu nikusikie uki
Yes, ni kitambo juu ya nini? Kuna mtu ako pale anatusaidia hivi. Mbona nikuje niseme hii na hii hakuna?
Na hata mwenyewe akijua,
Akiona
Hata ye mwenyewe akiona, mbona unasema hii hauna na nime provide, unaona?
nime provide.
That's why sana sana the Otuoma si hatuchangiwi hivyo sana. Kuna mtu atakuja jitokeze, wacha nipatie, wacha nisaidie Otuoma hapa chakula, wacha leo mimi niwafanyie shopping, wacha nibaie Otuoma madawa.
Familia kitu fulani.
Siwezi kataa mtu akisema ananunulia Otuoma dawa.
Aha.
Juu dawa za Otuoma ni expensive sana. Very expensive.
Wajua wale hajachangia hata hajatoa shilingi 30 ndio anafuatilia.
Ndio
Ndio anafuatilia sana.
Okay.
Kweli, kweli.
Ati leo hii pesa zetu inanichanga shilingi 30, pesa zetu.
Yani hizi ni pesa zetu.
Na hajachanga chochote.
Na unajua ukitoa yani umetoa kwa sababu kwa ajili ya mtu, sasa unanizuiaje ni kule?
Surely.
Ni ukweli.
Sasa Kinjo,
Jamaa.
Na nini?
nafikiri kizungum
Na shirikisho? Shirikisho labda unajua ni amekuwa mchezaji na paka kwa ile inaitwa aje FKF ina ile iko na namba.
Kadi ile. Naam.
Hiyo ni swali zuri sana. FKF ina namba kwa mchezaji yote yule ambaye amecheza. Kwanza Otuoma amecheza vilabu vingi sana. Hawezi kukosa hiyo namba ya FKF.
Mimi
Shirikisho imefanya chochote kile cha
sijaifuatilia hiyo kadi ama whatever, sijui hata hiyo ni nini, sijui.
Sababu nimeona pia jamaa kutoka Busia anaitwa Haman alikuwa anauliza kuhusu shirikisho iwapo labda huwa inaingia ama inashughulika kidogo kuangalia mchezaji yuko vipi.
But tuko chini sana.
Sijaiona.
Mazee tuko down.
Sijaiona.
Na
Kama taifa tuko down sana.
Mali naweza sema ile Otuoma alisaidika ni kuna timu ilimkata kwa contract yake, hawakufuatilia.
Aha. Ah.
Then wakapeleka kesi yeah.
Mahakamani ile. Ehe.
FIFA ikaingilia kati, Otuoma akashinda kesi, akalipwa.
Ehe.
Kulipwa ile pesa ndio niliongezea kidogo nikajenga ile nyumba yenye iko nyumbani.
Ehe.
oh, kula
Nyumbani kwao huko.
Tayari ushamjengea?
Ama
Kwao, nishamjengea kwao.
Na mbona ile hawajazungumzia?
Kwani lakini sasa mvutano utokee wapi?
Okay, no, mimi nafikiri wakianza kutaja inafaa
Hata mimi vitu sijui kabisa.
tutaje kwamba okay, Rachel anakula pesa za Otuoma, amenunua gari.
Lakini mke wake
Lakini pia at the same time tuseme Rachel amejenga nyumbani.
Amekula pesa, amejenga nyumba.
Ya, niliona Otuoma ana nyumba nyumbani, nikasema acha nitengeneze tu nyumba mzuri. Cause unajua sisi kimila, kama wewe ndio kijana mdogo kwa ile boma utatoka.
Hautatoka ya show, utakaa na mzazi.
Ya, utakaa na mzazi.
Ya, utakaa na mzazi pale na
Yeah.
So nikasema acha nijenge huu mume wangu nyumba mzuri, nikamjengea nyumba ya one bedroom pale na pesa ya hiyo FIFA. Although haikutosha but niliongezea. Unaona? So ile pesa ilienda pale. Nikajenga hiyo nyumba tukamaliza, nikabuy vitu, nikaweka pale, nikaset kila kitu, tukafungua nyumba, tukarudi Nairobi.
And you, umesema kwamba hii kucope maisha wewe you can easily cope life with ile trolling za social media. Na kuna jambo lolote umelifanya kuweza kuhakikisha kwamba Otuoma hii trolls za social media zimfikie labda?
Najaribu sana kuchukua simu yake sana.
Kukat.
Saa zile kuna, lakini unajua sasa hata kama nikichukua sione sasa, tuseme kama saa hii niko live. Labda kuna chai mahali iko live. Maybe yeye ataona. Lakini kuna recordings, hata mimi sasa nitajikuta nimerekodiwa sana.
Yeah.
Nikiwa kwa hii interview. Nitajikuta. So utapata hata kama hataona ile live, hata saa zile ako
Zitatembea.
You'll just come upon browse.
na simu yake ana scroll scroll atapatana na recordings. So hakuna difference.
Na hili nafikiri kwamba linajitokeza, wengi watasema kuna wakati social media pia iliandika sana kwamba kuna marafiki, wale marafiki wako wa kike pia ulikuwa na mtext Otuoma, bado ilikuwa ni ukweli ama ilikuwa pia ni penyenye tu ama ni uvumi?
Ilikuwa mwaka gani?
Sometime back.
Kuna mwingine alikuwa anajaribu kutext Otuoma. Kwa hali ya Otuoma bado wewe mwanamke unataka tu.
Okay, alikuwa anataka nini?
Ajua huwezi elewa.
Bansi.
Na unamjua?
Namjua vizuri sana.
Sasa
Ajua huwezi elewa.
na
Hata tukijaribu kuelezea
ulichukua hatua gani? Ama hata uliignore tu ukaachana naye? Kwa sababu
Iliniumiza because huu ni mtu hatembei, haongei.
Yeah.
Lakini sasa mbona napata vitu zingine, unaombwa gizzards.
Yaani Kinjo, mtu ni mgonjwa lakini unamuomba akutumie pizza.
Lakini Shafi ucheka nini?
Okay, Shafi umechukuliaje?
Shafi
Unajua. Ndio anasema kana terasa.
Msano za hash.
Ndaka niache. Niache nipumzike.
But ili trend sana ikasema kwanza unajua mabloga sana wanaandikaje? Ati Ezekiel cheating on Rachel.
Ba na
Yeah, iliandikwa hivyo.
Iliandikwa hivyo.
Yeah, bloggers unajua headlines zao ziwanga sijui.
Kwanza
Wanaongeza.
Ati Ezekiel cheating on his wife.
Na sasa ulikatiza hayo mawasiliano?
Kabisa.
Hapo una block mtu.
Kwa nini?
Niliblock.
Kwa nini sasa?
Ati kwa nini sasa?
Na Otuoma alikuwa anawajibu ama hata alikuwa ana ignore tu?
Kuna rafiki yake mmoja nilipata ni si rafiki mzuri.
Oh.
Kuna time huo rafiki yake alikuwa na text Otuoma, niko na evidence, I have that evidence. Niko nayo mpaka sai.
Oh, yeah.
Nilipata amemwandikia, ambia bibi si tunaenda kutembea na kutoa nje ukatembee, kumbe aende atembee aone ule mwanamke. Hey, niko nayo. Wewe uliona, nilikuonyesha.
Niliona hiyo story.
Banzo uliona?
Niliona.
Ni true story.
Yeah, ni true story. Niko nazo, niko na evidence mingi sana.
Yani sikiza, no, nafikiri najaribu kuelewa.
Sema mkakati alikuonesha hiyo story.
Yani kama mimi ni text Otuoma nimwambie ambia Rachel kwamba mimi nakuja kuchukua.
Yeah, na mimi nakutrust kama rafiki.
Kwenda kutembea.
Na kuna wakati ulikuwa unachema marafiki wanamtembeza.
Wengine walikuwa wanakuja wanamchukua, wanamtembeza, wanaenda kuona ball hizi za mtaani.
Wewe wanamrudisha.
Sinaona ni kama ni therapy kwake. Kwa nini nimzuie?
Yeah.
Sasa kumbe wewe anasema
Kumbe wewe unampeleka kwa wanawake.
na alikuwa willing. Ama
Acha, hiyo ni nini? Hiyo ni swali la Otuoma mwenyewe kama hawezi lijibu sahi.
Hiyo ilipita, lakini naweza sema hivi
Hiyo sio hiyo
yeah, na si vizuri.
iliisha,
Ilisha.
Iliisha.
lakini si tabia mzuri.
Si tabia nzuri ya. Na wale
Lakini hata wewe Mkangai, iwapo ni rafiki yako, unajua kama mwenzako hayuko sawa, alafu unamwambia kwamba nikuje nikuchukue.
Mwambie mke wako si nzuri.
Therapy. Therapy. Labda jamaa anataka kwenda kuona mpira, anataka kwenda kuona movie. Unajua nyinyi sasa unajua pia sasa hivi unaanza kugonga. Huyu jamaa anataka labda kwenda kuona mpira, anataka kwenda kuona movie.
No, as you say by the way, mimi naweza kuja nikwambia, Rachel, kuna tournament mtaani, waje nichukue jamaa tutembee kidogo.
Tembee kidogo.
So utaniachilie wewe ukienda shughuli zako. Kumbe mimi nampeleka kwa mtu tofauti. Ni nafikiri hilo na nafikiri mabloggers waliandika sana. Anyway, Rachel, mengi yamesemwa na wakati huu, kile ambacho nafikiri wale Wakenya ambao wanakusikiza, hata familia ya Otuoma najua wanakusikiza. Wengi wanafuatilia, wanasikiza na mengi itasema hata zaidi hapa. Mengi itasema zaidi hapa. So ile la house girl umesema kwamba ni uje kuwa na house girl ambaye anaweza kuwa amerekodi akatoka nje.
Mimi huyo simjui kabisa, simjui. Mimi nimekuwa na mmoja Na bado tuko naye.
na bado mko naye. Sio kwamba unatesa Otuoma ni vile hizo ongea.
Naweza sema naomba Mungu tu arudishie Otuoma sauti yake.
Sauti yake na afya.
Anaweza sema mengi sana.
Sauti na afya yake.
Anaweza sema mengi sana.
Lakini kama anaweza hata text. Mnaona mtu yote Mkangai, anza tuma text hata ikimchukua hours kuandika hiyo text moja kama anateswa.
Anaweza sema mengi sana. Lakini unajua nini?
Anaweza kuwa ameandika hiyo text kitambo, watu wajua.
Yes. Alafu sasa kuna wengine pia hawaamini ni yeye anaandika. So tena hiyo yes.
Yani watajua ni wewe umetumia akaunti yake.
Wanaona ni mimi ndo nimetumia akaunti yake ama ni mimi ndo nimetumia simu yake kuandika. Si wengi wanaamini ati Otuoma anaweza andika, ama si wengi wanaamini Otuoma anasikiza, anaona, anajua kila kitu.
Mama uko na shida nyingi.
Unaona? Hata saa hii niseme Otuoma amesema hivi, mimi nikuje niseme by the guys Otuoma amesema hivi na hivi na hivi, watasema si Otuoma ni wewe na ni yeye. So unaona vile mimi niko on a tight situation.
Kwa rock ambayo kujitoa ni ngumu sana.
Yeah.
Mimi mwenyewe nafikiria
Na ndio hata mimi nitasema kwa familia wajitokeze tu. Ningeomba sana familia wajitokeze. Waongee kama wanaweza sema kitu yoyote kuhusu vile tumeishi na Otuoma, vile nimekuwa na yeye, kila kitu vile namwangalia.
Ama hata waje hapa Radio Maisha pia.
Ama kama wanataka wakuje waongee. Mimi ama mtu yoyote anataka kwenda kufuatilia story ya maisha ya familia ya Otuoma na wanataka kujua ukweli, wako free kutafuta familia kina Otuoma, wahojiwe hata kama siko, waseme shida iko wapi, nini inafanyika, tunataka kujua hii.
Otuoma.
Hapo ndo mtajua Rachel anadanganya ama anasema ukweli.
Na